Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tunakutana tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo kutokea 254 nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, mrembo kwelikweli, Mama NJ, mtu pekee ambaye anasifiwa sana kwamba ni miongoni mwa wadada ambao wakiamua kumove basi wana move on kwelikweli, kwa sababu hajawahi kuonekana akirudirudi nyuma tena kumtafuta Nasibu Abdul, lakini yupo kimya kabisa na maisha yake yanaendelea, wala hasemi kama anapewa matumizi siku hizi au hapewi, yupo kimya. Kwa hiyo sisi hatujui chochote ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Mondi. Huenda matumizi yanatoka kama kawaida, ndio maana tunamuona mtoto anazidi kung'aa, anazidi kuwa bishoka, kanakuwa kazuri kweli kweli ka HB. Lakini huenda hapewi, mama anaamua tu kuwajibika yeye kama yeye, anapambana kuweza kumkuza mtoto wake. Yote yanawezekana, nani ajuae jamani. Lakini kifupi ni kwamba Tanasha Donna Oketch anapewa sifa nyingi sana kuwa ni miongoni mwa dada ambao waliamua kumove na hajawahi kurudi nyuma, hajawahi kuonyesha anamtaka tena Nasibu Abdul au ile familia kujipendekeza au kuonekana yupo karibu au aende ka comment kwa Madangote au kwa Esma, yupo busy na mambo yake. Umeona. Kwa hiyo aliamua kumove na maisha mengine yanaendelea. Kila kukicha, kila kuitao leo anazidi kuwa mrembo kwelikweli wa kuvutia, anazidi kuwa mpya tofauti na mwanzo. Ukimwangalia ni kama vile yani hana hata mtoto mmoja. Jinsi alivyo, shepu ipo. Naamini wenye pesa matajiri wana enjoy maisha na Tanasha Donna Oketch. Matajiri ambao wana sifa kwa naye, basi sasa hivi watakuwa wanafurahia urembo wa Tanasha Donna Oketch kwa kuwa naye karibu, kwa sababu sisi ambao tumeshazoea kumwangalia tu kwa mbali mapicha picha manini tunaona uzuri wake, lakini wale ambao wanamsogelea karibu mrembo huyu basi wanafaidi sana kuliko sisi ambao tunamwangalia kwa mbali kwa mbali mbali hivi. Sasa Tanasha Donna Oketch bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama nne hapa, amependeza kwelikweli mrembo kama anavyosema, akiwa vizuri na shape lake hilo, shape OG. Mange Kimambi anasema kwamba ni mdada fulani ambaye amefanya surgery, alafu ile surgery ikawa imenyoka, yani surgery wakampatia kulingana na umbo lake lilivyo. Sio surgery kwamba alitengenezewa shape lake alafu likaongezeka likawa kubwa sana, yani walimpatia mwili wake ulivyo na shape alivyotengeneza, basi mrembo akawa amependeza kwelikweli, akazidi kuonekana mrembo wa kuvutia. Kila mwanaume mwenye akili timamu lazima atamani kuwa na mwanamke huyu, lazima atamani kuwa na mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika ujumbe mwingine hapa, ujumbe ambao unasema kwamba subira ni nini? Anajaribu kuelezea maana ya subira, yani unapoambiwa kuwa na subira, anakuambia subira ni nini? Subira ni pale ambapo moyo wako unakuwa unaungua kwa maumivu makubwa sana, lakini ulimi wako hawezi kuongea chochote, upo kimya. Hapo ndo maana ya subira. Maana yake kuna wakati unakuwa unapitia magumu sana, kuna wakati unakuwa unaumia sana, moyo wako unaugulia maumivu makubwa sana, lakini ulimi wako hawezi kutoa sauti kusema kwamba kuna moja mbili tatu ambayo inatokea juu yangu, unakuwa umekaa tu kimya. Hiyo ndo maana ya subira. Huyo ni mwanadada Tanasha Donna Oketch akijaribu kuelezea nini maana ya subira baada ya kuposti hizo picha akiwa amependeza kweli kweli. Huyo anasema kwamba no lie jamani, alhamdulillah Allah kuli halu Kiarabu jamani. Samahani jamani, kwa sababu Kiarabu ni kigumu. Lakini anasema kwamba Diamond is single jamani kwa sasa. Tanasha wangu unasemaje? Diamond yuko single vipi? Uje au uendelee kubaki huko huko na wewe? Unasema kwamba jamaa aliachaje kuchuma kama hiki halafu anaenda kwa mwanamke kama Zuchu, unamwacha mrembo kama huyu? Si wanaume wana shida gani? Unasema kwamba naomba ushow love posti zangu jamani. Unasema kwamba mpaka dada yako Diamond, mpaka dada yako Diamond, Tanasha na Msobeto wameshapita hizo level za Tandale. Kawa check na Zuchu, maybe kama Wizkid, Davido au Burna Boy yupo single ndo Tanasha anaweza kwenda kule, lakini Tanasha kwenda kwa Mondi hawezi tena. Kwamba hata Diamond hawataki, muulize huyu jamaa ametag Diamond hapo, labda yeye anataka kula mizoga. Ulisikia wapi Simba anakula matapishi? Akishakuacha amekuacha tu, hana muda wa kurudi tena nyuma kwako. Ya Diamond ndo wa hivyo. Unasema yeye Simba mwenyewe ni anitapishi tosha, atawezaje kujikula?
Sasa kwamba atajikula tu, Simba akuli mizoga kamwe. Ambia huyu amecomment ajipige debe kivyake, lakini Diamond hawezi kurudi kwa huyu mwanamke tena kwa sababu tayari ashamtumia na alishagamaliza raza zote, akapita zake kushoto. Kwa Tanasha Diamond ajuta kukuacha maskini, Mungu ampe subira. Kwamba Tanasha anajuta kumwacha. Huyu ni shabiki wa Tanasha, anaamini hivyo kwamba Diamond kwa sasa atakuwa anajutia kumwacha. Unasema kwamba unajuta kwa niaba yake, kwa nini ujibebeshe mzigo mzito wakati si wa kwako wala haukuhusu? Diamond wapi amesema anajuta kumwacha Tanasha Donna Oketch? Ukishasikia wapi Tanasha, ukishasikia wapi Diamond anamzungumzia Tanasha Donna Oketch? Wapi? Diamond hana muda na huyu mwanamke tena, kashamwacha na anaendelea na maisha yake mengine. Hawezi kushobokea mwanamke ambaye hana time naye hata kidogo. Wanasema kwamba na uko na bidii ya kureply kila mtu, umekula kweli wewe. Wanasema kwamba my dear, Tanasha alishindwa tabia mbaya akakwenda zake, sio Diamond kumwacha. Diamond hana uwezo wa kumwacha mwanamke mzuri. Wanasema kabisa. Naona hapa mjadala ni mzito sana. Huyu anasema kwamba unafuatilia kwa nini nimekuuliza space ya kucomment miss. Wanasema kwamba at least umbwa mwitu wewe, ajiangalie kwa DP yako, ushatua hadi sheto. Jamani. Watu hapa wanabishana kweli kweli, ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch na mashabiki wa Mondi. Baada ya shabiki wa Mondi kusema kwamba Diamond ndo alimwacha Tanasha, lakini Tanasha mashabiki zake wakaja juu kweli kweli, wakasema kwamba Diamond hana ubavu wa kumwacha Tanasha Donna Oketch, ila Tanasha ndo aliamua kumwacha baada ya kuona tabia za Diamond ni mbaya. Wanasema huyu binti jamani, nampenda, yupo silent kweli kweli, anaua kimya kimya, yani hana mambo mengi, hana mbambamba kabisa, nampendea hicho kitu, yani anajiheshimu na anafanya mambo yake kama kawaida. Wanasema huyu ana tabia za wazungu kabisa, yani si mtu wa kushobokea vitu, akisha move amemove kweli kweli. Hicho ndio kitu ambacho nampendea sana Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba yani hapo Mwambino family na Chawa wapo kimya, yani wanatamanigi aongee kitu chochote wapate pa kuongelea, lakini alishagamua kukausha kabisa na wala yeye hataki kabisa kuzungumzia ile familia. Anaishi maisha ya kizungu, hataki kushoboka tena na ile familia ya Mama Dangote. Unasema kwamba nakupenda sana Tanasha Donna Oketch, nakupenda mno kipenzi changu, you are so gorgeous, mrembo kwelikweli, hakuna wa kufanana na wewe Tanzania nzima na East Africa kwa sasa, wewe ndo unawakilisha vizuri. Anafata Hamisa Mobetto kwa Tanasha Donna Oketch, nakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakila kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. So kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.